Ngoja kwanza niunde ndio nipige umbe ya Mulamwah. Sasa Mulamwah sijuzi aliposti mtoto yake. Kuposti hivi Wakenya si wakareact. Mwingine akasema mtoto wa Mulamwah anakaa Papa Shirandra. Mimi nasema vile watu walisema. Yaani watu walikuwa wamesema oh, anafanana Papa Shirandra. Oh, Mulamwah amezaa copyright. Oh, Mulamwah amejizaa. Baby angalia huku na hakuna kucheka. Sasa hivi mtu ukicheka tu unatoa, tunaweka dare. Ukicheka kwa hii story unatoa 10,000. Am I right? Tani hivi baby, unajua nikikuangalia kwa macho na baki nimekukufia. Hivyo. Sasa una baby, mbona unaniweka kwa majaribu? Si ucheke tu. Cheka. Ai. Tumaliza uniambie. Tuendelee na umbea. Tutaendelea muda cheka. Maliza. Kama uko na imagine Papa Shirandra.
Shut it. Shut it.
Siwaje kucheka au si mimi nakuelezea umbea vile ilikuwa.
What's up, everybody? You got it up. All right. So, violence loaded. Listen. First of all, I don't understand why siku hizi mimi najipata kwa makesi hata sio zangu. I'm just minding my business. Kaishi tu kanatokea. Oh, ile wiki ingine sijui mtu analia. Hii jana, oh, sijui nimeshika sijui demu ya nani. Oh, ni apologize. Leo sijui, oh, sijui nimechekelea mtoto wa nani. Come on, man. Guys. Okay, this is interesting. However, let me give you now the backstory behind the story for the Mulamwah situation. So this is what happened, all right? So I did not know that I was blocked by Mulamwah. Why? Because I didn't consider him an enemy. I still don't, actually. Yeah, we do very different things, and he's not a threat in my line of work. But even if he was a threat, competition is important for business to thrive, okay? All right. So having said that, now let me set it into perspective. I went for an interview at K24 the other day to have a conversation with Tony Mwirigi about my new song, Wanyola. It was a media tour. And it was amazing. Wanyola is 500,000 views now. Thank you so much for the support. Asanteni sana. All right. So in the conversation, they were talking about current happenings on their show. And one of the topics was Mulamwah's show. And they asked me, Obinna, why didn't you not go? And I'm like, I wasn't invited. But when we came from the FC Content Creators March, I was going to pass by when I was told. So I started checking, nione kama ashafika, what's happening. Nikapata, I can't see his page. And I'm like, hey, kwani I'm blocked. And when the others check, they can see. I'm like, oh, wow, I'm blocked. So I said, okay, let me check the page for the wife. Then I check, hey, I also can't find that one. I'm like, oh, wow, I'm blocked. But now you know, Mulamwah runs both the pages. So I'm like, oh, that's interesting. So what do I do? I decided to mind my business. However, when I started working with them on Facebook, I didn't know I had beef with, I didn't know Mulamwah had beef with me. But when I started working with them on Facebook, this is when I understood the scope of what was happening. Mulamwah told them on Facebook not to work with me. Akamwambia wacha kufanya kazi na Obinna, Obinna ameisha, Obinna amechapa, and a lot of negative things, which them on Facebook and the manager, whose name is Andrew, told us. It was myself, Omosh, and I think a bunch of other people. Because hiyo days za kwanza, dem wa Facebook kidogo alikuwa na stress, pressure. So wala si, hey, nini nakusumbua? Why are we not focused on the work? Oh, nimeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. So I was like, oh wow. So later in the conversation, it emerged after we told them, listen, we've not locked you to work with us. We're just supporting your brand, and whoever you choose to work with is your choice. Dem wa Facebook na manager wake Andrew akasema, hapana, sisi hatutaki kuwork na Mulamwah, tumekuwa tuna work na yeye, hatulipangi, tumefanya vitu nyingi sana including jobs zenye Mulamwah amelipwa, hatulipi. We even go for shoot, hata chakula, hata tukishoot kwake whatever, hata food tu peke yake hatupewi. We were like, eh, yo. So they were shocked. We were like, okay, that's interesting.
But we never said anything negative about Mulamwah because there's nothing negative to say anyway. And so tukamwambia, you will decide and whatever. And then we went over to do amazing things together. And all this time yeye alikuwa ana inject on his side. You get? And myself, I just ignored the story. It was just water under the bridge. It was a very minor thing. And life went on, and I didn't know it was that serious because the last time I met Mulamwah was at Kabugi's show. We met at the parking lot. We had parked our cars at the same place. Akatoka na mtu wake, a friend of his. Na akatugotea, na nikamgotea tu vizuri. Ni aje Konki, nini nini vizuri. And we smiled. We took a bunch of photos there. Akaenda show, nikaingia show. Later on stage, I called him on stage. Him and his wife, they came through. I hyped them up. Akaongea, wakatoka. Like everything was nice. In my head, I didn't even think that I have issues with Mulamwah. Only to find out that I've been blocked because of a video that we did on Weekly Show. Weekly Show is a comedy show, was a comedy show, and Mulamwah is a comedian. Then also, I'm not even the one who said it. And then also, even the my Facebook didn't say it. She said what people were saying online. Like she was just passing information. I didn't know it was gonna get that needy. And also, you could have just called me, man. Bro, hiyo kitu kidogo ndo sasa unaniblokia. Come on, bro. Ah, bro, ni unblock bana. Ah, ni unblock. Pretty please, pretty please. Ni unblock Mulamwah. Mi ni unblock. Ndakutafuta, nichukue simu yako niji unblock. Na nitafute bibi yako nichukue simu ya oh, ni wewe una run account zote. Ndakutafuta. Mulamwah bana, ni unblock maze. Hii ni vitu kidogo bwana. Wanaume kitu kama hii comedy. Si wewe ni comedian. Ah, we wacha, we ni unblock Mulamwah. Nasa kwambia tena.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can google that, eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapatia watu tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu, vitu zingine ziende zikiendanga hivyo eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing eh. So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana, ilikuwa tu kahall kadogo, lakini nashangaa kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga watu wakuje wajibambe eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia na najua unashangaa sana, nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu manze. Mi wanashangaa sana, uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi, sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, mi personally sijawahi kaa chini nikasema ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kisu umeamuka, oh, Mulamwah Mulamwah, eh. Mi pia nilikuwa Radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi, but I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo eh? Tusha make it pia bana, pia sisi twasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri, so I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza, tunakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Ah, sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So Take that to the bank and deposit it there. Mfanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Ah, some people.
Acha akae hata siku 10 huyo baba yako tangia anza kushikana na wale wazee wale wa mapombe huko chini anakujanga hapo.
Dada, lakini mami, hiyo mdomo yako hiyo.
Wacha nikwambie Liz, wewe ni msichana usiseme mama hiyo mdomo hujui maisha na baba yako. Baba yako ameniumisha kichwa kwanzia ukiwa kwa tumbo. Sasa hivi unasema huyo baba yako ndakuacha utaenda kufuata huyo baba yako.
Mami, unajua hiyo mdomo yako ati ndio inafanya hadi dada asikuje kwa nyumba.
Dadi, mdomo yangu inafanya dadi asikuje kwa nyumba, si ndio?
Eh, angalia sasa ni wiki ya tatu hadi dada hajakuja.
Kwa sababu wacha akae hata siku 10 huyo baba yako tangia anza kushikana na wale wazee wale wa mapombe huko chini anakujanga hapo.
Dada, lakini mami, hiyo mdomo yako hiyo.
Wacha nikwambie Liz, wewe ni msichana usiseme mama hiyo mdomo hujui maisha na baba yako. Baba yako ameniumisha kichwa kwanzia ukiwa kwa tumbo. Sasa hivi unasema huyo baba yako ndakuacha utaenda kufuata huyo baba yako. Wacha nikwambie last week ulifukuzwa shule.
Eh, ni wewe.
Nani alikulipia? Shinyi wewe. Alafu sasa unasema huyo baba utamfuata. Alitoka hapa na pikipiki siku 4. Sijui kama alikufa, apigi simu, sijui kama amehamishwa Kenya, I don't know. Mimi sijui malikuko hata wewe nakupeleka kwa shosho yako next week.
Lakini mami, kila siku unamtetesha hadi unafanya hadi aende.
Namtetesha juu ya ujinga, namtetesha juu ya ujinga. Na ukiendelea hivi Liz, hatutaelewana, niko na stress, hatuna chakula ndani, baba yako hajafika. Ukiendelea hivi Liz, ni ushago. Aki, shule ikifungwa mimi nakupeleka ushago kiki baba chako, nataka niachane na yeye. Amenichokesha kuanzia tuoane babako. Yeye, yani nimechoka. Kwanza hebu simama toka. Hebu enda tafuta huko, sijui kama ni maji utaniletea ama nitoka hapa Liz, toka.
Mama, anakuja dadi.
Nani baba?
Eh, anakuja.
Ako wapi? Ako wapi?
Akuko wa gita anakuja.
Mungu. Mungu! Yaani Jose siku ngapi? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Leo ndo unarudi kwa hii nyumba.
Wewe narudi kwa nani?
Unarudi kwa nani? Kwa nani? Unaambia nani unarudi kwa nani? Ndio nataka kujua unarudi kwa nani?
Na si narudi kwangu, nani alipanga hii nyumba?
Unalipanga nyumba? Hiyo pesa yenye unalipanga 15 tunafukuza na tafuta tafuta tena naongeza 15 unasema hii nyumba ni yako. Siku 4 Jose, huyu mtoto wako unajua amekula nini? Siku 4 huyu mtoto amekula nini? Nafulia watu, nifulie watu ndio huyu mtoto apate chakula.
Bana, acha na mimi bana. Mimi nataka
Wacha nikwambie usiseme achana na mimi. Pikipiki iko wapi? Pikipiki iko wapi Jose? Unajua unaninyahite kwa hii dunia, yani unaniumisha kichwa Mungu, yani kwa wazee wote uliamua tu nipee hii kitu.
Pikipiki siko parking pale.
Pikipiki iko parking, tangia lini uache pikipiki nje? Kwanzia nilikuwa na mimba huyu mtoto wako ni kuniumisha tu kichwa Jose. Unataka siku moja nikukate kichwa? Unataka siku moja nikuwe wazimu ndio ufurahi, si ndio?
Wewe achana na mimi bana.
Wacha kusema usiachane na tena kwa hii nyumba uingie.
Wewe unanisumbua akili kila saa, wewe ndio chanzo.
Nimekuambia kwa hii
Unajua wewe ndio chanzo ya mimi kupotea kwa hii nyumba.
chanzo ni enda upotee mpaka uzame, potea, potea, enda zama. Mimi
Haya, mimi kwanza sasa nataka kubeba vitu zangu niende.
chukua, beba, beba, beba.
Sita.
Beba, niko hapa. Beba, chagua zote, maina weya, manini, beba. Na wewe Liz, hata wewe nataka uandamane na babako.
Na nainua zote mimi hautashinda ukinisumbua hapa na nyumba ni yangu.
Beba. Beba na beba na utoke na mtoto wako. Huyu bwana amenisumbua.
Mtoto ni wangu ama ni wako? Mimi ninajua kuzaa.
Nani? Ile siku sasa ndio utajua kumbe ilikuwa wako.
Mimi najua kuzaa. Mimi nishazaa.
Sawa, utajua unajua kuzaa. Beba sanya, uongeange huko ndani ukisanya.
Baki na hiyo mshene yako ukiongea ujinga hapa kila siku kuongea tu.
Nakwambia sanya, Mungu yani ulichagua mabwana wote wazuri ukapea watu wazuri. Kubwana kwenye kuna kangu kichwa mara kuna nisumbua kuna lala nje ndio ukaona tu peasha.
ID yangu iko wapi kwa hii nyumba?
ID yako iko wapi? Natembeanga na ID. Enda kwa manga zako za pombe labda umeacha huko. Panga, panga haraka na ngoja utoke. Panga na ngoja utoke.
Na tena ile 3,000 nataka.
3,000 ya mapua yako.
Nilikupea 3,000 niwekee, nataka niende nayo.
Nakwambia 3,000 ya mapua yako, miezi 3 unadai 3,000. Huyu mwanaume ni nini? Majirani wangu wanakaa vizuri. Marafiki zangu wako na raha kwa ndoa. Watu wote wako na raha. Shetani moja tu yenye ilikataa kwenda kuzimu ikaona ichague Asha ndio hii hapa. Panga zako toka.
Uende ukae na hao majirani kama unaona anakaa vizuri. Enda ukae na hao majirani.
Bwana wa majirani wanafurahia ndoa, wanafurahia. Shetani ndo alikuja kwangu, kaibilisi kadogo kamoja ndo aka. Panga vitu toka. Nataka nianze maisha peke yangu na usisahau mtoto wako Liz. Wacha kuniangalia hivi, kuwa tayari. Ni babako mnaenda, nilikuja kwa hii nyumba, yani nilikuja kwa huyu mwanaume bure bila kitu.
Hata majirani wenyewe wanasikia vile wewe uko na ujinga.
Nishachoka. Wasikie, wasikie, wasikie.
Wanasikia tu vile unapiga kelele, huwezi pia hata mwanaume wako na
Wacha nikuulize Jose, uliza hao majirani wote, bwana ya nani amelala nje siku 4?
sasa hii kelele yote zinaonyesha tu vile wewe uko hauna adabu.
Sinaongea juu sababu ya maneno zako, uliza.
Umeniambia nitoke, si umeniambia nitoke.
Toka.
Nakuja kubeba vitu zangu nitoke, unaongea ndio nini ifanyike?
Beba vitu enda, beba vitu. Beba vitu enda. Bwana mgani analala nje siku 4?
Kwani kama unataka kazi ya kupiga advertisement si useme kila saa.
Haya, kazi ya kupiga mara mdomo uko mbele, kulala nje uko mbele, kichwa kubwa uko mbele. Unataka kukua aje? Mwanaume mgani mdomo nganga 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 kubishana? Mi hata Mungu sitaki bwana, Sitaki bwana, nataka mimi nikae Mungu, sitaki huyu bwana.